Leo ni siku ya dua na kutakuwa na utaratibu, atakuja kutoa Bakozi hapa kuhusu kuendea dua yetu ambayo tutaifanya. Lakini huyu alikuwa ni Mkristo, alikuwa na kanisa. Katika kumsomesha sisi ikabidi aingie kwenye dini ya Allah. Sasa hivi anafanya kazi ya Allah. Muombeni dua, Mwenyezi Mungu ampe uhai. Alikuwa anaitwa Mchungaji Kesi Lupindo Steven Robert, sasa hivi ni ustadhi. Usione haya, inabidi usomee haya. Mimi siwezi, ujue mimi siwezi kabisa, taanguka. Umeona bwana eh? Kwa hiyo inshallah tuendelee kuwepo. Wale ambao watahitaji dua ya Rikaya atakuja kuelezea mwenyewe ambaye ni Ustadh Bakozi. Na vile vile tuombe dua. Kuna watu wako sehemu mbalimbali wanatuombea dua kufanya kazi hii, wanatoa vitu vyao katika kazi hii. Tuombee dua, Allah awape umri wao na familia zao, tuseme amin. Kuna ndugu yangu mmoja yuko Marekani, Abdurazak, mashallah, Msomali huyo, anapenda dini kuliko chochote. Hana hela yeye benki, hela yote yeye akipata anatumia kwenye dini. Tumwombee dua yeye, rafiki yake na familia zake, Mwenyezi Mungu awape janna. Semeni amin. Huku sijasikia, semeni amin. Sasa leo tunataka tuingie kwenye dua, dua itakayoongozwa na ndugu yetu hapa. Kesho tutaendelea na mambo mengine, na vile vile tusisahau kuombea dua nchi yetu iwe na amani na salama. Tuseme inshallah. Mkuu wa mkoa aombewe dua, mkuu wa wilaya, Mama Samia, President of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye hana dhambi ya kukaa kichwa wazi. Nani alimuona Mama Samia yuko kichwa wazi? Nyie kina mama mnatakiwa muige yule mama akae kichwa wazi. Kuna watu wanampiga vita sasa hivi wanasema huyu mama kwa nini yeye anakaa anajifunika hijabu? Sasa wataka rais akae uchi? Hii huyu jamaa vipi? Yaani rais akae uchi? Hii, lazima mama ujihifadhi, au sio kina mama eh? Na nyinyi kina mama mmuige yule mama, msikae kichwa wazi. Hakikisha muda wote kichwa chako umekifunika, umevaa hijabu. Tuseme inshallah. Na nyinyi kina baba, nyinyi mnaikimbia kimbia msikitini, nyinyi mtakwenda kuchomwa nyinyi. Jana tumeapishana hapa, nani anampenda Allah, kuanzia leo nani ataswali? Wote mmekimbia hapa. Leo tunafanya dua, atakayetoroka hapa Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Hawajaitikia, wameitikia kina mama tu. Mnaogopa kufa eh? Nani na nani anaomba kabla ya kufika kesho au ameshakufa? Mkono juu. Subutu. Wewe kuna mtu ananyosha? Nani anyoshe? Nani? Nani na nani anamuomba Allah ampe uhai uliokuwa mwema? Mkono juu. Mnapenda kuishi eh? Salamu alaikum. Shehe, tuendelee dua inshallah.